Ninawasalimu hamjambo wapenzi watazamaji, karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Ninawashukuru wale wote ambao mliweza kuchukua dakika zenu mkaweza kunitakia heri njema ya kuzaliwa, kwa sababu tarehe 3 niliweza kufikisha miaka 26 tangia nilipoweza kuja kwa huu ulimwengu. Asante. Back to normal businesses. Maandamano ya vijana wa Gen Z, wacha ukweli usemwe. Maandamano ya vijana wa Gen Z yaliweza kutikiza ulimwengu mzima. Mpaka sasa hivi as we speak, kuna mataifa ambayo yanaogopa Kenya. Kuna mataifa ambayo yanaogopa Kenya kwa sababu ya vijana wa Gen Z. Wanaogopa kusalimiwa. Maandamano ya vijana wa Gen Z yaliweza kufanya Kenya ikajulikana kwamba kuna vijana wadogo ambao wanataka kuweza kulitetea taifa lao. As we speak, India iko karibu kukataa kuuziwa, kukodishiwa JKIA. Upande wa India kutoelewana kumeweza kutokea kati ya viongozi wa India ambao wanapingana na hatua za serikali ya India chini ya kampuni ya Adani Farms Group yenye iko na ukaribu na Prime Minister wa India kuchukua hatamu za uongozi wa JKIA kwa miaka 30. William Ruto tayari amekwisha tia wino kukodisha JKIA kuelekea India. But now viongozi India wameweza kutofautiana. Huenda hiyo contract ikasambaratika, huenda William Ruto akaachiwa uwanja wake wa ndege. Ganda na mimi nikuelezee yale ambayo nimeweza kutumiwa kuja kwa kituo chetu nambari 1 cha Kenyan Media. Utaniruhusu nikusomee kwa lugha ya Kimombo alafu nikuexplainie kwa lugha ya Kiswahili. Tunayajadili kwa undani tuweze kujua. Katika taarifa ambazo tuliweza kutumiwa kwa kituo chetu zinasema kwamba rising tensions over the proposed takeover of Jomo Kenyatta International Airport by Indians Adani Group are stoking fears of broader anti-India sentiment in Kenya as the contentious proposal faces resistance on both sides of the Indian Ocean. The ongoing negotiations, which have already sparked protest in Kenya, are now being linked to growing unrest in India, where opposition leaders warned the situation could escalate into diplomatic crisis. This development comes as 16 members from Kenya delegation touched down in Mumbai earlier this week to conduct due diligence on 246 billion investment proposal from Adani Group, which is seeking to modernize JKIA infrastructure. These visits by Kenya officials marks a critical step towards finalizing the agreement, which is expected to be completed by November. So, wapenzi watazamaji, kutoelewana kati ya wananchi wa Kenya, Gen Zs, akina mama zetu na baba zetu na serikali ya Bwana Ruto kuhusiana na William Ruto aweze kukodishana JKIA kuelekea India kumeweza kufika India, mahala ambapo vilevile serikali ya India imeweza kutofautiana na hatua za kampuni ya Adani Farms Group kuchukua uongozi JKIA kwa miaka 30 ijayo. Kiongozi wa opposition upande wa India ameanza campaign ambayo inapingana na Adani Farms Group kupewa JKIA. Huyu kiongozi wa opposition upande wa India anaonya kwamba endapo JKIA itaweza kukodishiwa Adani Farms Group, huenda wananchi wa India ambao wanaishi hapa nchini wakafukuzwa na Gen Z. Yaani totally watu wanaogopa Gen Z. Wanasema kwamba huenda Gen Z wakafukuza Indians kutoka hapa nchini Kenya, hapa mahala ambapo could escalate into diplomatic crisis. Hayo ya kutoelewana kati ya viongozi wa India kununua JKIA kunakuja kipindi ambapo William Ruto ameweza kutumia ushuru wa Mkenya kuwatuma maafisa 16 upande wa India kuendelea kumalizia contract. Pesa zetu zinachafuliwa tukiangalia kitu hicho. Kikaendelea kwamba under the proposal the Adani is seeking a 30-year exclusive concession at JKIA, which includes a clause preventing the Kenyan government from constructing another airport during this period. Additionally, Adani wants authority over any upgrades across Kenya's 38 airports. The proposal also stipulates tax exemptions, control over airport fees, and significant influence over the hiring and firing of airport personnel. Wapenzi watazamaji, tumeuzwa. Tumeuzwa na William Ruto. Sikiliza kitu ambacho Adani inasema, na William Ruto, mtu mwenye yuko na akili kama rais wetu, amekubali kusaini. Sikiliza hapo penye wanasema kwamba under the proposal the Adani is seeking a 30-year exclusive concession at JKIA, which includes a clause preventing the Kenyan government from constructing another airport during this period. Additionally, Adani wants authority over any upgrades across the 38 airports in Kenya. Yaani, rais wetu mtu mwenye yuko na akili anaenda kanisa amekubali kusaini kitu kama hicho ambacho kinasema kwamba endapo Adani itaanza kufanya kazi upande wa JKIA, wamekodishiwe hiyo JKIA, watazuia serikali ya Kenya isije ikajenga uwanja wowote wa ndege, iwe Kisumu, iwe Eldoret, iwe Nakuru. Serikali itazuiliwa. Watu ambao watakuwa na kuamua ni Adani. Na hiyo Adani kuelekea ndani, wakasema hivi, wanataka waweze kupewa mamlaka kipindi ambapo serikali inataka kurenovate ama kuupgrade uwanja wowote wa ndege hapa nchini chini ya miaka 30, wao ndio wanaamua ni akina nani wanapewa contract. Na Bwana Ruto, mtu mwenye aliweza kusema kwamba yeye si wazimu aweze kuuza Kenya, anakubali kusaini vituko kama hizo. In India, the proposal is being scrutinized not just for its business implications, but for the potential geopolitical fallout. Jairam Ramesh, a senior figure in the Indian National Congress, has cautioned that the protest in Kenya against the Adani Group's involvement could quickly morph into broader anti-India sentiment.
Unasikia huyu mbunge kutoka India anasema kwamba endapo Adani Farms Group italazimisha William Ruto, yani italazimu, tunajua Adani wanalazimisha waweze kupewa JKIA. William Ruto analazimisha wananchi kuweza kukubali auze JKIA. Endapo India itaweza kuchukua JKIA sasa, huyu mbunge mwenye anaitwa Ramesh anahisi kwamba uhusiano kati ya India na Kenya utaharibika, kwa sababu watu watakuwa wanaona India kama watu ambao wanawafyonza pesa zao. Ramesh warning highlights the precarious balance India must maintain as it seeks to expand its economic footprint in Africa without sparking backlash against Indian interest abroad. Back in Kenya, the situation remains tense as the Kenya Aviation Workers Union continues to oppose the Adani takeover. Uwanja wa ndege, wafanyakazi na wao wamegoma. Wanasema kwamba hivi karibuni hawawezi wakaenda kazini kwa sababu hawataki kupoteza ajira. One of the proposal from Adani Farms Group in India wanasema kwamba wapewe mamlaka ya kufuta na kuajiri wafanyakazi katika uwanja wa ndege for the next 30 years. Wakiona Ezra kama mimi ni mkonde, wananiambia wewe enda nyumbani, bila kujali kwamba iwapo niko na familia ya kulisha. Na William Ruto akaweza kukubali kufanya hivyo. You know, ladies and gentlemen, let me tell you the truth. Hii kampuni ya Adani Farms Group ikiingia katika taifa lenu inawafyonza mpaka mnaisha. Some years back, Adani Farms Group waliweza kuingia katika taifa la Sri Lanka, wakafyonza wananchi wa Sri Lanka interest. Tunakumbuka lile taifa la Sri Lanka, mahala ambapo wananchi waliweza kuandamana mpaka palace, wakamtoa kingi wao kwenye palace, kisha wakaleta kingi mpya. Alikuwa ameuza uwanja wa Sri Lanka. The same same issue happened in Bangladesh. Adani Farms Group wakaweza kununua uwanja wa ndege wa upande wa Bangladesh, wakafukuzwa. Uhusiano mbaya kati ya Bangladesh na India ukaweza kutokea. Wananchi walikuwa wanaandamana against India. The same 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 thing to Sri Lanka. Walikuwa wanaandamana wakipingana India kutochukua hatamu za uongozi wa uwanja wa ndege upande wa Bangladesh. So ladies and gentlemen, hii kampuni ya Adani Farms Group iko na majina mabaya hapa nje, sio Kenya peke yake. So kutokana na jinsi ambavyo Adani Farms Group waliweza kufukuzwa Sri Lanka, wakakuja wakafukuzwa upande wa Bangladesh, viongozi wa upande wa India wameweza kuhisi kwamba endapo William Ruto na Adani watalazimisha sasa waweze kuhusiana uwanja wa ndege, huenda Wakenya ambao wako huenda wa India ambao wako hapa nchini Kenya wakafukuzwa, biashara kati ya India na Kenya ziweze kuharibika, na kuambia kwamba tuliweza kuuzwa, yani just imagine mtu anatia wino eti kwamba Adani isimamie uwanja zote Kenya mzima, wakitaka kufanya marekebisho, Adani ndio inaamua ni nani ambaye anachukua kibarua cha kuweza kuunda uwanja wa ndege. Profit yote ambayo itakuwa inapatikana inaenda India.
Wafanyakazi ambao watakuwa wanafanya kazi wanatolewa India. Na kitu ambacho kimeweza kunishangaza ni hichi, wapenzi watazamaji, mahala ambapo tuliweza kuambiwa kwamba tax exemption, yaani wale wafanyabiashara wa India ambao wako hapa nchini Kenya wasilipe tax. Those are among the demands from Adani Farms Group. The proposal also stipulates tax exemptions. Unasikia? Kama wewe ni Muhindi na unafanya kazi hapa nchini Kenya usitozwe ushuru. Na William Ruto akaweza kutia signature na kuambia kwamba ladies and gentlemen, Kenya yetu tumeweza kuuzwa na tumeweza kuuzwa tukiangalia. Kwa hivyo tupingane kabisa na hatua za serikali. Kipindi ambapo na India nao wanazidi kukataa India isichukue uwanja wa ndege, na sisi tupingane. William Ruto hana nia nzuri na Wakenya. See you in the next video. Asanteni sana. God bless you.